الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niwaamkie wote mliohudhuria kwa maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pili, nitoe shukrani kwa mwaliko huu kuja kuzungumza na ndugu zangu katika dini, katika yale ambayo tunatarajia yatatupa manufaa katika kuishi kwetu hapa duniani, lakini pia katika mazingira yetu ya maandalizi ya safari yetu ya kesho akhera. Nilipewa taarifa kwamba nije kuzungumza na kina mama, nikauliza nizungumze nini? Wakanambia zungumza na kina mama mada yoyote. Lakini nikasema kabla ya kuzungumza au kuamua nini cha kuzungumza, niulize labda nini ambacho mwezi uliopita au mwezi wa kabla ya hapo nini ambacho kilizungumzwa, ili tusije tukawa tunarejea. Angalau katika marejeo wakati mwingine kunaweza kukawa na nyongeza. Baadaye nikapata fursa ya kujadiliana na yule ambaye alonipa mwaliko. Basi nikasema madam nakuja kuzungumza na kina mama, basi mada yangu itakaa zaidi upande wa kina mama. Mada nitakayozungumza ni mwanamke na Uislamu. Mwanamke na Uislamu wanataamali vipi, au Uislamu umemwangalia vipi mwanamke? Kwa maana kwamba makana, levo yake mwanamke iko wapi katika Uislamu. Lakini si hivyo pia, dauru yake, umuhimu wake mwanamke katika Uislamu, Uislamu umempa jambo gani la kufanya? Tunajua kwamba kina mama au wanawake kwa ujumla ndiyo mama zetu, lakini kwa nafasi nyingine ndiyo wake zetu, lakini pia ndiyo dada zetu. Wasamiha mashita, na vingine itakavyokuwa. Lakini Uislamu wakati unamuumba mwanamke na unatoa taarifa, ulimjengea mwanamke taswira ya kwamba yeye ni mtu ambaye atakayekuja hapa katika ulimwengu huu kuleta mabadiliko, kuja kulinda taswira ya insania, ya ubinadamu. Uislamu haujamtofautisha mwanamke na mwanamume katika baadhi ya mambo muhimu, na ndiyo maana katika kutekeleza majukumu Mwenyezi Mungu alisema fastajaba lahum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha. Mwenyezi Mungu hatopoteza kazi yoyote, kujitoa kokote, function yoyote atakayofanya mja wake, La udhi'u amala amilin minkum, matendo atakayotenda mtu yoyote kati ya nyinyi wanadamu. Lakini akaweka mbele kwa kudhihirisha akasema min dhakarin au untha, iwe mtendaji huyu akafanya akatenda akasaidia, awe mwanamme au mwanamke. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anatuambia kwamba wote tutalipwa. Hakuna kazi ambayo atafanya mwanamme atalipwa, akifanya mwanamke hatolipwa. La udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha. Lakini pia kuna aya nyingine alisema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yoyote atakayetenda matendo yaliyokuwa mema, awe mwanamume au mwanamke, lakini wa huwa mu'min. Mungu aliongeza kipengele hichi kwamba huyu mtu sharti yake awe tu ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi malipo yake falanuhiyannahu hayatan tayyiba, ataishi maisha ya uhai wake wakati wa uhai, sawa hapa duniani au baada ya kufuliwa, maisha yake yatakuwa ni maisha yaliyokuwa mazuri. Hajasema kwamba mwanamme tu au mwanamke tu. Utangulizi huu unauonyesha kwamba kuonyesha kwamba mwanamke kama alivyokuwa mwanamme, yeye Uislamu umemuinua kwa nafasi yake kuweza kutekeleza, achilia mbali majukumu yake hasa yale specific ya malezi ya tarbia, lakini pia hata majukumu yake ya kielimu, ya kusoma, ya kufundisha, lakini pia ya kuwapa tamaduni njema vizazi ambavyo ndio atakapokuwa anavilea. Al-ummu madrasa. Sheikh wangu amesema hapa kwamba anawaita sana kwenye darsa, lakini kila akiwaita hawaji. Intad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum. Mtu anaona kwamba labda mwanamke hahusiki katika kusoma dini. Hakuna. Mwanamke hahusiki katika kufundisha, kuelimisha, hakuna. Mwanamke katika Uislamu haya yote amepewa sharafu, asome, afundishe, alee, lakini pia ajenge kizazi kilichokuwa bora. Tunasoma kwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wa kike wengi walikuwa wanapokea hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumezipokea na tunazifanyia kazi, hatujazibagua kusema kwamba hii amepokea mwanamke, hii amepokea mwanamme. Na wakati mwingine zipo hadithi walizopokea wanawake ndiyo sahihi na zimekubalika kuliko hadithi ambazo zingine zimepokelewa na baadhi ya wanaume. Kwa hiyo kuwa wewe mwanamama hakukurudishi nyuma wewe katika kujifunza, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mungu anawainua na anawainua daraja zilizokuwa bora wale ambao waliopewa elimu. Hajasema wale ambao waliokuwa wanaume, au hajasema wale wanaume waliopewa elimu. Kwa hiyo kina mama, kwa hili ambalo limezungumzwa hapa, bado una nafasi na unalazimika kuhudhuria darasani, kusoma, kufundisha, na ikibidi kufanya kazi katika makazi ambayo yanaendana na zile akhlaki na tabia na miongozo ya dini. Wapo kina mama leo tunawahitaji mahospitalini. Tukisema mwanamke asifanye kazi itakuwaje? Wapo kina mama tunawahitaji leo wawafundishe watoto wetu wa kike waliokuwa tayari washakuwa wakubwa. Tukisema kina mama wasisome, tutaishia wapi sha? Baadaye ndio tunakuja kuambiwa kwamba tumefundishwa na ustadhi, huyu kanibaka, huyu kanifanyia hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kadir au ile human resource ya kina mama haipo, imejitoa katika kazi hii. Na ikishajitoa katika kazi hii, kwa maana hata thakafa Ule mwamko wa kuweza kuwalea watoto wako na kuwaongoza nyumbani bila ya elimu ya dini yako, basi utakuwa wewe unaongoza watu ambao hauwezi ukawa wewe ndiyo kudwa. Kudwa na kiongozi yoyote lazima yeye ndiye awe uswa, watu wanamfata. Nadhani kina mama tunaona changamoto nyingine ambazo zinatukumba majumbani. Mtoto anarudi amefundishwa madrasa, kafundishwa tabbat yada, kafundishwa kul huwallahu, anarudi nyumbani anahitaji wakati mwingine msaada wa mama yake, dada yake, aweze kumsogeza pale alipofundishwa na mwalimu. Matokeo yake mtoto yule hajui kitu, mzazi kwa sababu hajui pa kumsukuma. Tunaziona hizi changamoto. Kwa hiyo kina mama tunatakiwa tujitoe katika kutafuta elimu. Elimu yetu ya dini kwa namna moja, lakini elimu yetu ya mazingira ambayo itakuwa inatusukuma sisi katika kutaamali na katika kuishi maisha ambayo yanatuhitaji katika ulimwengu. Sawa uwe mwalimu, sawa uwe daktari, sawa uwe daia, unawalingania wenzako. Haya yote yanahitajika. Kama mwanamama atakuwa nyuma, madrasa itakuwa imebomoka. Madrasa yetu itabaki hivi sasa katika simu, madrasa yetu hivi sasa itabaki katika mitaa, madrasa yetu itabaki katika matv. Mama atakuwa hana la kufikisha ujumbe kwa sababu yeye mwenyewe hajataka kusoma. Na hakuna umri ambao tunasema kwamba hivi sasa huwezi kupokea kusoma. Inawezekana kweli ukawa hujapata bahati ya kusoma katika kipindi cha nyuma, una miaka 40, 45, 50, bado unayo nafasi ya kuhudhuria darsa tofauti ambazo zitakujenga wewe katika kuweza kuhimili majukumu ambayo wewe umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Mungu amewasifia wanawake waliokuwa wema, salihat, wanawake qanitat, ambao kila wakikaa wanafanya kunuti, wanarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hafidhatun lilghaibi, wanaweza kuhifadhi vitu vya siri, au wengine wanasema kwamba wanaweza kuhifadhi au kujihifadhi wakiwa wako peke yao katika mazingira ambayo hawaonekani, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa hifadhi. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was saimina was saimat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat. Wa aya imetaja karibu watu 10. Ametaja Mwenyezi Mungu Waislamu wanaume, akataja na Waislamu wanawake, waumini wanaume na waumini wanawake, wenye kufunga wanaume, wenye kufunga wanawake, wenye kujihifadhi wanaume, wenye kujihifadhi wanawake. Ametaja magrupu karibu ya 10 yote kwa kuonyesha kwamba wote wanaingia, wanaume na wanawake. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Mungu anawapa watu hawa wenye sifa hizi, sawa uwe mwanamme au uwe mwanamke, anakupa maghfira na ujira uliokuwa mkubwa kabisa. Kwa kina mama, tunatakiwa tuisome dini yetu, tunatakiwa tuzisome elimu za mazingira ambazo zitaweza kutuongoza kuishi katika dunia yetu bila ya kuwa tegemezi kwa upande mwingine wowote. Al-ummu madrasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuyazungumza haya ambayo tumeyazungumza kwamba anamuinua mtu ambaye amesoma, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuja kusema pale mwanzo, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, lakini akasema wa innal malaikata latadau ajnihatiha litalibil ilmi ridan bima yasna, kwa hakika malaika wanawafunika mbawa hizi Watu ambao wanatafuta elimu kwa sababu tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia yale wanayofanya, na hasa kutafuta elimu katika mazingira kama haya. Majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffathumul malaika wa dhakarahumullahu fiman inda. Watu wakikusanyika kama hivi mnavyofanya kwa ajili ya kutafuta elimu, basi kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema hapa huwa inashuka rahma, utulivu, lakini malaika wanakuwa wanawafunika. Hafatuhumul malaika, malaika wanawafunika kwa mbawa zao. Hatuwaoni, lakini tuna itikadi kwamba kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tunao katika kikao hichi malaika waliotufunika, tunayo rahma imetushukia hapa, lakini tuna utulivu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaja, wa dhakarahumullahu fiman inda. Mungu anataja kuna waja wangu wako katika sehemu fulani wamekaa wanachukua elimu katika moja ya nyumba katika majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza wewe ukaona kikao hichi ni kidogo, kama alivyosema Habibi hapo, watu wanadharau kuja kusoma dini yao, ukaona kwamba kwa nini, lakini kikao hichi ni madubatullah. Kama mwaliko, basi huu ni mwaliko wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia unavyothamini mialiko ya wanadamu, na wakati mwingine unalilia mpaka kadi, jamani, na mimi nileteeni niende. Hata kama umeshikwa na nini, mtoto utamwacha kwa jirani. Siku ya shughuli wanapata pa kuwapeleka, lakini siku ya darasa anakwambia sina mtu wa kumwachia. Lakini nani alokuambia kwamba mtoto huwezi kuja naye msikitini? Ikiwa wanaume wanakwenda na watoto msikitini, Al-Hasan al-Husaini walikuwa wanafanyaje? Mtume swalla sallam anaswali, wao wanafanyaje? Wanafanya nini? Wanamdandia mgongoni. Kwa hiyo bado tunayo nafasi ya kuja kuhudhuria hii mialiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujue ndugu zangu kina mama, Uislamu huu umekuinueni sana, umewainua sana, hasa ukija ukifanya comparison na ukifanya mlinganisho na zile zama zilizopita, zama za jahilia. Wakati wa jahilia, asli ya mwanamke alikuwa anachukiwa. Asli ya kitu mwanamke alikuwa anachukiwa, watu walikuwa hawataki. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Ilikuwa Mwenyezi Mungu anasema, analeta historia za waliotangulia. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, anapokuwa amepewa bishara mtu kwamba bwana mkeo kajifungua mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, uso wake unakuwa na hasira na mweusi. Yatawara min alqaumi, anakuwa anaanza kujificha, anawakimbia watu. Anasema Mwenyezi Mungu, min su'i ma bushira bi, bishara siku zote inakuwa njema, lakini hapa imeita min su'i ma bushira bi, kwa sababu ya ubaya wa ile bishara iliyokuja. Anasemaje? Anafanya maamuzi gani? Anasema Mwenyezi Mungu, ayumsikuhu ala hunin, je, abaki naye huku akiwa mdhalili, huku akiwa na aibu, huku akiwa hawezi kutoka nje? Am yadussuhu fi turab, au amfunike kabisa kwenye nini? Kwenye michanga. Mwenyezi Mungu anasema ala saa ma yahkumun, walikuwa wanafanya jambo baya sana. Na siku hiyo ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema idha shamsu kuwirat, akataja zile alama, na moja katika alama zake akasema wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Siku hiyo ataulizwa kile kichanga cha kike kilichokuwa kimezikwa, kwa nini huyo aliuliwa? Hawa ni wanawake kipindi cha ujahilia. Kipindi cha ujahilia mwanamke alikuwa anarithiwa. Nimekufa mimi, mke wangu nimemwacha, basi kakaangu anamrithi. Umempenda, hujampenda, mmeridhiana, Hujamridhia, anakurithi. Sasa hivi tunaona mila za Kimasai, tunaona mtu akienda anachomeka sime tu, anaingia kwa mke wa mtu, anaingia anafanya anachotaka, na ni kawaida. Kipindi hicho ilikuwa ashad, sio anaingia anakurithi, anakuzuia kabisa. Mwenyezi Mungu akakataza, wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhunna illa an yatina bifahishatin mubayyina. Msiwazuie, msiwalazimishe kwamba lazima sasa kwamba huyu amefanya hivi basi achukuliwe apelekwe kwa ndugu yake au apelekwe kwa baba yake. La, mwacheni amalize eda zake, apewe haki zake. Kama kutatokea rehema nyingine na riziki nyingine atafuata. Hakadha kana alhaya. Haya ndio yaliokuwa maisha ambayo Mwenyezi Mungu ameyatangaza mwenyewe, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kulikuwa upotovu mkubwa kabla hizi aya hazijateremka, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaja kufanya nini? Kuja kubadilisha hizi system. Si hivyo tu, mwanamke katika kipindi cha kabla alislami alikuwa hana urathi wowote. Mume amekufa, baba amekufa, whatever, ndugu yake, yeye hayumo, mpaka Uislamu ndo ukaja ukathibitisha kwa kusema lirrijali nasibun, lirrijali nasibu mimma taraka alwalidani walinisai nasibun mimma taraka alwalidani, yani wanawake wanafungu katika yale ambayo wazazi wameacha, lakini pia na wanaume wana mafungu au wana kisma, wana nafasi katika yale ambayo pia wazazi wao wameacha. Lakini kabla ya hapo kulikuwa hakuna utaratibu huo, lakini Uislamu kwa nafasi yake ulikuja ukafanya mabadiliko ambayo mpaka hivi sasa watu wanakwenda kuyafanyia kazi, lakini pia bado kuna taswira zingine ambazo bado zinaonyesha kwamba mwanamke anadhulumiwa. Uislamu haujaja kumdhulumu mwanamke. Lakini si hivyo tu, Uislamu umemjengea heshima mwanamke. Waqarna fi buyutikunna, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allaha wa rasulahu. Mwanamke anatakiwa awe na qarar, awe na utulivu katika nyumba yake. Hatoki isipokuwa kwa dharura, hatoki isipokuwa katika jambo la lazima. Waqarna fi buyutikunna. Lakini pia hata kama utatoka, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, usitoke ukiwa ni mwenye kujiachia, mwenye kuleta ubadhadhi, mwenye kutokutaka kujistiri, mwenye maneno sio, mwenye kuna kuinua sauti yako ovyo. Mwanamke leo, subhanallah, kina mama tuna kazi kubwa sana. Tukiangalia leo mitandao ya kijamii, tukifungua mambo ambayo hata kina mama wengine wanashindwa kuyaangalia, ni matatizo tunayo makubwa sana katika jamii yetu. Si ya kuyasema, wote tunayajua na tunayaona, lakini msuluhishi wa hili ni nani? Msuluhishi wa hili ni wewe mwenyewe namba moja, ambaye utaweza kujenga kizazi kilichokuwa chema. Na huwezi kujenga kizazi kilichokuwa chema bila ya wewe kwanza kujijenga. Faqidu shay'i la yu'tihi, ukikosa kitu huwezi kutoa. Imamu atapiga kelele huko, sadaka sadaka sadaka, unatamani utoe, lakini kama huna huwezi kutoa. Hata katika malezi, kama wewe hujakaa sawa, hujaamua, utatoa tu maneno, lakini maadili ya watoto, maadili ya ndugu zetu, ya dada zetu hayatokaa sawa, kwa sababu Tunakosa ufahamu sahihi, tunakosa stadi sahihi za kuweza kuwaelekeza na kuwafinyanga watoto wetu. Juzi nilikuwa nyumbani na mwanangu, nimekaa mpaka saa 5, naona yuko kwenye online saa 5 ya usiku. Nikaingia ndani nikamkuta na simu, nikampokonya. Mkubwa, shamaliza form 4. Nilipompokonya akanuna. Unaona? Asubuhi kanisalimia, lakini hayuko katika mudi. Nikamwambia kama unanuna kwa ajili ya hili basi utanuna sana, na hii simu ndo naichukua. Mimi si ndo nimekununulia, basi na mimi naichukua na kaa nayo. Kunatakiwa ujasiri kina mama. Nadhani kuna hali inatukuta sisi wanaume. Wakati mwingine unaweza ukawa na mke wako ukamfanyia jambo akakununia. Sasa mwanamume una mawili, unaweza ukalegea katika jambo ambalo ni la haki, lakini inawezekana ukawa umeona nimekosea ukarudi. Lakini likiwa ni jambo la haki na umelisimamia kweli alafu ukarudi, basi unapotea. Huu ni mfano wetu sisi, lakini napiga mfano kwenu nyinyi na watoto. Aweza mtoto akawa amekosea, ukachukua hatua zilizokuwa sahihi kabisa katika kukemea na kuliweka jambo sawa, mtoto akareact, akafanya infiali, akanuna, akakasirika. Wewe mama unatakiwa uwe na msimamo. Ukipita mabarabarani humu kuna magari yameandikwa huruma sio malezi. Tumeona mengi tu, Maneno ukiona kama sio ya maana, lakini ndiyo yalivyo. Kwa hiyo huruma yako inatakiwa mama, lakini je, huruma yako katika nini? Na ndio maana wakati mwingine huruma hizi zinatuponza. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo ametuamrisha, hasa kina mama mnaokaa na watoto nyumbani, murru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'in, si ndio? Alafu wadribuhum wa hum abna ashr farriquhum fil madaji, waelimisheni waamrisheni watoto kuswali wakiwa na miaka 7. Leo mama uko nyumbani, mtoto na miaka 9, miaka 10, siku za Jumatatu mpaka Ijumaa anamwamsha mapema sana, akawahi gari ya shule aende shule saa 10 usiku. Lakini siku za Jumamosi na Jumapili ambazo mtoto haendi shule anaambiwa afanye nini? Apumzike. Jumamosi na Jumapili apumzike, hata sala nayo apumzike. Wiki nzima anaamka, mwache leo apumzike mtoto. Kishafika miaka 10, 11 na anakwenda shule katika siku za shule na anaamshwa, lakini ikifika Jumamosi na Jumapili mama anashindwa kumwamsha mtoto kuswali alfajiri. Akimaliza basi akamwambia sasa baada ya swala basi at least fanya adhkari na Qur'ani, alafu nenda kapumzike kalale. Anaambia muache apumzike. Huruma, tunaona tunawajenga watoto. La, wadribuhum alaiha bi'ashrin wa hum abna'u ashr. Wakifika miaka 10 watoto hawataki kuswali, mama unatakiwa umchape mtoto. Dini inakuamrisha hivyo. Miaka 10 kafika, umemwamrisha toka miaka 7, 8, 9, anafika 10 hataki bado, mchape. Wafarriquhum fil madaji, na waepusheni katika, watenganisheni katika malazi wanapofika miaka 10. Huyu analala huku, huyu analala huku. Tena kwa mafuhumu ya hivi sasa, hata chini ya miaka 10 watenganishe. Mtume alizungumza katika kipindi hicho ambacho hizi taharishi hazipo. Sasa hivi mtoto wa darasa la kwanza la pili unamkuta tayari kishaingia katika matatizo makubwa, kishaanza kuangalia masimu, yeye kashaona mambo mengi, anaangalia ma TV, ndio kila kitu tunayoona nyumbani. Usimwache mpaka afike miaka 10. Wewe utamjua zaidi mwanao ukiwa nyumbani, hata akiwa na miaka 6, 7 mtenganishe. Mwingine anasema labda chumba changu ni kimoja, basi mtenganishe, hata mwekee hata sebuleni alale, ili mradi mtenganishe. Ujambo lazima mweke katika chumba chake, hata kama huna una chumba na varanda, mlaze varandani.
Hakadha at-tarbiya, haya ndiyo malezi. Lakini tukiwa na huruma kina mama, dauri yetu haitosimama, mapenzi yetu yakizidi hayatosimama. Tuwachape watoto wetu kama wamefikia katika umri wa kuchapwa miaka 10, hafanyi yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wameamrisha, basi inabidi kazi ifanyike. Lakini pamoja na kwamba Uislamu umemuinua mama kwa kumpa mirathi, Uislamu nimesema umemtuliza mama akae nyumbani, atoke tu pale ambapo inapobidi. Lakini pia Uislamu umejaribu kuweka kinga, umeweka vitu ambavyo sisi tunaita darul mafasid. Baadhi ya vitu vinaweza vikawa vinaruhusiwa, lakini kumbe kuruhusiwa kwake vikawa nini? Vinaleta matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallama moja katika siku alimtembelea mtu mmoja katika masahaba zake, akawa anazungumza, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama, msiwe mnaingia katika nyumba za wanawake au katika vyumba vya kina mama. Ile sahaba simkumbuki jina lake, lakini hadithi ni sahihi, akasema araaita alhamu ya Rasulullah, basi atahamu Mtume, sawa, watu wasiingie, wanaume wasiingie kwa wanawake, hata hamu. Hamu ni nani? Hamu ni aqarib azauji, aqarib azauji, kina mama, ndugu wa mume, ndugu wa kiume wa mume, hawa wanaitwa alhamu. Mtume aliwaita hawa alhamu almautu, alhamu almautu. Aliwafananisha kwamba hawa hamu hawa ni sawasawa na nini? Kifo. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anajaribu kulinda heshima ya mwanamama. La yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana ash-shaytanu thalithuhuma. Haiwezekani mtu akawa yuko peke yake, mwanamke na mwanamme katika sehemu, wako khalwa peke yao, alafu asema huyu mimi nini BFF, eh? Si ndio hivyo wanaita? Ndio hivyo maana yake nini? Rafiki wa kiume, best boyfriend, BBF, eh? Sio anahitaji wenyewe. Unakubali eti nyumbani anakuja mtoto wako wa kike anakuja na mtoto wa kiume, anasema huyu mimi ni rafiki yangu, tunasoma wote, tumekuja tu tunafanya discussion. Jamani, la yakhluwanna, Mtume sema la yakhluwanna rajulun bimra'atin. Haya ni maeneo yenu kina mama, yanatakiwa mkaze, malezi yako kwenu. Kina baba asai wako na mbio vibaya mno siku hizi, mpaka tunafika nyumbani tunalaumiwa. Tena wakati mwingine unaweza kurudi baada ya Aisha kidogo ukasikia simu nyingine umepigiwa, ikabidi utoke, mchongo haujatimia. Kina mama mna kazi kubwa, kazi ya malezi, kazi ya usimamizi. Tunatarajia kuwa arrijalu qawwamuna ala nisa. Hii aya kina mama karibu waipindue ile kawama, usimamizi. Sasa hivi asilimia kubwa kaachiwa mama. Yapo majukumu ambayo hata mama alikuwa sio ya kwake, lakini sasa hivi inabidi ayashike kutokana na mazingira yalivyobadilika. Ad-dunya tataghayyar, ad-dunya tatalawan, kila siku dunia inabadilika. Wal ahkamu taduru ma'a al-ilal wal ayamu tataghayyaru bitaghayyuri zamani wal ahwal, hali zinabadilika, zama zinabadilika, kuna mengi. Nakumbuka sisi wakati tuko wadogo, wazazi wetu saa 10 tu wako nyumbani, saa 10 nikizungumzia miaka 84, 85, 88, wazazi saa 10 wamesharudi nyumbani. Sasa hivi sijui kama kuna mzazi wa kiume anarudi kabla ya Isha.
Sidhani kina mama wenyewe mashahidi huko. Unayoona wewe kwako ndio ya mwingine hivyo hivyo, kwa sababu dunia na maisha yanafanana. Kwa hiyo haya majumuiko haya ya kuwazuia hawa watu wanaokuja katika majumba yenu, ima ndugu wa mume au wengine, haitakiwi kuwaingiza katika majumba yenu, haitakiwi kuwa nao karibu. Mume atakwambia mwenyewe, angalau subhanallah, tunaweza tukazungumza hivi tukaonekana kama tunafanya nini, tunakata udugu. Lakini nadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua zaidi kuliko sisi. Yote haya anayadiriki mambo kabla hayajatokea, hataki kuyaachia mambo yatokee alafu ndio baadaye mvunje udugu. Kujenga udugu ni moja katika mambo ambayo majukumu ambayo mwanamama wa Kiislamu anatakiwa ayafanye, kuanzia ndugu, kuanzia wazazi wa mume, lakini pia majirani. Huu ni udugu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amefanya nini? Ameuzingatia. Kuunga udugu si kwa maana lazima kuwe na khalwa. Khalwa ndiyo ambayo inayokatazwa. Hatujakataza kuunga udugu. Usitoke hapo akasema shekhe kazungumza kwamba ndugu wa mume mimi sio ndugu zangu. Hasha wakalla. Ila tahadhari Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiweka katika kujaribu kumhifadhi mwanamke, mwanamama na mtoto wa kike. Kuunga udugu ni moja katika sababu za riziki. Man ahabba lahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yus'a lahu fi ajalihi falyasil rahima, mwenye kupenda riziki yake ikunjuliwe lakini na umri wake uwe mrefu, basi mtu huyu afanye nini? Aunge udugu. Na katika kuunga udugu, wengi wanadhani kuunga udugu ni kufanya yule ambaye amekufanyia na wewe umfanyie. Laisa alwaslu kalmukafi. Kuna kitu kinaitwa mukafi, kakuletea zawadi na wewe unamletea zawadi. Hadhihi mukafaa, mnalipana, kantunza na mimi namtunza. Huu mukafaa. Kuunga udugu zaidi, Mtume amesema ni kwa yule ambaye aliyekukata, yule ambaye hajaja kwako, yule ambaye hakuletei zawadi, yule ambaye hakusalimii. Huyu ndio anatakiwa sana wewe umuunge udugu. Mtume amesema huyu ndio kumuunga udugu huyu, sio aliyekukata na wewe unaachana naye. Anayenitaka na mimi nitamtaka, asiyenitaka la. Hapo unakuwa hujaunga udugu. Kuunga udugu ni kumfata yule ambaye man qata'aka, asil man qata'aka wa a'ti man haramaka wa tasfahu amman dhalamaka. Hivi ndio inavyotakiwa, mpe yule ambaye alikunyima. Ilikuja siku yako ya shughuli, ulikuwa unauguliwa, ulikuwa na haja kusaidia, basi yeye akiumwa akiuguliwa, wewe msaidie. Haja kutembelea ulipokuwa unaumwa, wewe mtembelee. Hakadha, asil man qata'aka wa a'ti man haramaka, mpe aliyekunyima. Wa tasfahu amman dhalamaka, na umsamehe yule ambaye aliyekudhulumu. Yani wewe ndio ambaye unatakiwa ufanye zaidi, sio ufanye mukafaa. Alinifanyia na mimi nimfanyie, alinitembelea na mimi nimtembelee. Hii ni mukafaa, sio waslu. Yani hapa unamlipa, sio unaunga. Unga sehemu iliyokatika, unaunga sehemu ambayo imekatika. Watafute waliokukata waunge, na wale ambao wanakufanyia wema na wewe wafanyie. Waliokukata, idfa billati hiya ahsan, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Fanya lipiza kwa lililokuwa bora. Hakusalimii, anakupita wewe, ukifika msalimie. Idfa billati hiya ahsan, yazuie mabaya kwa lile lililokuwa jema. Mwenyezi Mungu anasema fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, pindi utakuja kukuta tu yule ambaye kati yako wewe na yeye mna uadui, kaannahu waliyun hamim, atakuwa ni kama vile rafiki, tena rafiki wa karibu kabisa. La mwisho, ya ayuha alladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Pia Hata wanaokuja wakute milango imefungwa, wagonge. Lakini pia wale ambao wanaokuja kuomba vitu katika wanaume, kina mama tunatakiwa tuishi nao vipi? Fasaluhunna min warai hijab, fasaluhunna min warai hijab. Usiache nyumba yako ikawa wazi. Mama, wewe ndio unaishi, mtu akija agonge nyumbani kwako, mtu akizungumza azungumzie nyuma ya hijab, asiwe kila wakati anaweza kuingia tu katika nyumba yako. La hasha, hili halitakiwi. Sana dakika ngapi? Mwisho sana dakika 20 inshallah. Tutaacha dakika 10 baadaye za maswali. Tutazungumza dakika 10 hizi, dakika 10 tutaacha maswali. Kwa hiyo kina mama, baada ya kuonyesha Uislamu namna gani umewakirimu, namna gani umewajengea mazingira yaliokuwa mazuri, namna gani umewapa sharafu, tujue kwamba tuna tahadiati nyingi sana, tuna challenge nyingi sana ambazo zipo katika jamii zetu zinatuzunguka. Tunajua hivi sasa kuna kitu kinaitwa aulama, kuna kitu kinaitwa utandawazi. Hii ni challenge kubwa sana kina mama. Uko hapa unaonekana, ukijiposti tu dakika moja tu wanakuona waliokuwa Marekani, wanakuona waliokuwa Mtwara, wanakuona kote. Wakati tunakwenda kuzikuta hizi challenge kama hizi, kina mama hivi sasa ndio bidhaa ambayo inatangaza biashara. Hajakatazwa mwanamama kufanya biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifadhiliwa sana na mfanya biashara ambaye ni nani? Mwanamama Khadija bintu Khuwailid, mpaka akafikia akamuoa, lakini aliajiriwa na yule mama, alikuwa anafanya kazi. Kwa mwanamama haujakatazwa kufanya biashara. Mwanamama uko unaishi katika dunia hii, haupo katika dunia nyingine. Usiseme kwamba dunia yetu ya hivi sasa haimtaki mwanamke, hakuna hilo, inamhitaji mwanamke. Lakini je, mwanamke huyu anaishi au anaenda vipi katika hii dunia? Kuna dhawabit, kuna condition, kuna mazingira ambayo mwanamama inatakiwa uende nayo kutokana na miongozo ya dini yako ilivyokupa. Mwanamama sio kama unakatazwa kwenda kuuza chapati zako au kuuza biashara zako, lakini heshima yako iwepo. Usiwe kwamba mwanamama unauza biashara basi ule mwili wako ndio ukawa ndio kivutio cha biashara zako. Wallahi, tunapita baadhi ya maeneo nafsi zinatuuma, lakini hatuna la kufanya. Unakuta kina mama wanauza biashara Kariakoo, kama ni chakula, kama ni mahindi, kama ni nini, yani inakuwa ule utani wake unapitiliza na wale wafanya biashara yake. Haujaambiwa kwamba unune, haujaambiwa kwamba unune katika biashara. Jibu vizuri, lakini fala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Isiwe sasa sauti yako tena ni yenye kuilainisha, isiwe sauti yako ikawa wewe ni ya kufitinisha. La hasha, nenda na dhawabit ambazo zipo katika dini yako, zipo katika sharia, basi fanya nazo kazi. Nasema tena, challenge, tunahitaji challenge, changamoto ni nyingi sana za kina mama zinazowafesi katika ulimwengu wa hivi sasa. Kwa hiyo kikubwa, wakati unataka kufanya jambo lolote, kwanza angalia jambo lenyewe lipo ndani ya dini, limeruhusiwa. Je, likiwa limeruhusiwa, mimi kama mwanamama nachukua hatua gani kuliendea hili? Mwanamama anataka kwenda kufundisha shule, anaruhusiwa? Haruhusiwi? Anaruhusiwa kufundisha, lakini anakwenda katika mazingira gani? Atakuwa anavaa vipi? Mwanamama anataka kufanya kazi ofisini, atafanya katika mazingira gani? Mwanamama yuko hospitalini, mwanamama anataka kutoa dawa, anataka kulingania watu. Je, anajihifadhi vipi? Anajistiri vipi? Isiwe kwamba unataka kufanya dawa ukawa unachukua simu unajirekodi huku ukiwa ushungi uko nusu. Siku hizi manake mashallah, tukikumbuka mabaibui ya kina mama zamani alikuwa na kamba. Sijui kuna wapo kina mama waliyavaa yale. Alikuwa na kamba hapa anafunga hivi kabisa. Wazazi wetu walikuwa wanavaa. Sasa hivi baibui sasa hivi shafafa. Yaani anavaa baibui, unaona alichovaa ndani, inakuwa kama fashion.
Mpaka ile heshima ya lile vazi linaondoka. Mtu anavaa baibui huku juu, kichwa, nywele, anaonyesha lile wigi lake kama ile 500,000 au 600,000 au 700,000. Wapi? Mungu kashatwambia sisi kina mama tufanye nini? Tujistiri, ili wale waumini, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, ipate kufanya kazi. Waumini kweli waweze kushusha macho yao. Lakini wewe ndo wa kwanza unayetoka kwenda kushawishi ili watu wasishushe macho yao, wewe utakuwa ni fatani. Kwa kina mama, pamoja na haya yote, isti'ana kubwa kabisa, msaada mkubwa kabisa ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na tauhidi katika amali zetu, kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika amali zetu, kumtegemea yeye. Tauhidi ndiyo kila kitu. Kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika ibada. Ukitaka kumuomba, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Usitoke hapa leo umepatwa na matatizo, ukatoka hapa umepata darsa nzuri kabisa, unamuomba Mungu hapa, lakini kwa sababu umetikiswa kidogo, unaenda hapo umeliona tangazo limeandikwa hapa kuna jamaa hodari wa kutoka Sumbawanga, kuna matangazo yale, yupo hapa hodari, simtaji, kutoka Sumbawanga, na namba yake ya simu inawekwa pale. Unatoka katika misingi. Hapa umekuja kusema, umeswali, umesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukitoka pale unakwenda kuomba miungu nyingine, bwana mimi nimepata tatizo hili na hili na hili na hili. La. Kwa cha kwanza kuwa na ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujue lilokupata halijawa ni lenye kukukosa, na lilokukosa halijaandikiwa kukupata. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bikhairin fala radda li fadli. Hii ni silaha ya kwanza kabisa kina mama. Ya pili, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya ikhlasi, mtegemee Mwenyezi Mungu. Kumtegemea Mwenyezi Mungu ni kupi? Kufanya asbabu. Unamtegemea yeye ukifanya asbabu. Unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze watoto wako, awalinde watoto wako, lakini katika namna hiyo hiyo wewe mwenyewe unawapeleka madrasa, unawapeleka shule, unawafuatilia, wakirudi nyumbani unawasikiliza, unawapa maelekezo, unawapa taujihi, unawapa tarbia, unawafundisha, huku ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio unakaa unamwomba Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu watoto wangu waongoze, uwalinde, alafu wewe hata hatua moja hufanyi. Alikuja mtu na ngamia wake au farasi, akasema anaingia kuswali. Mtume akamwambia, afala rabataha, kwa nini usimfunge wewe farasi na wewe unaingia kuswali? Yule mtu akamwambia, la, ana tawakkaltu ala Allah, mimi nimemtegemea Mwenyezi Mungu, yani kwamba ndio atamlinda yule farasi. Mtume anasema aqilha wa tawakkal, mfunge mnyama wako kwenye kiguzo, alafu mtegemee Mwenyezi Mungu, kwamba umechukua sababu kwamba umemfunga kwa kiguzo, hawezi kukimbia yule mnyama, na huku unamtegemea Mwenyezi Mungu. Hata wakati unaomba riziki, ewe Mwenyezi Mungu, naomba riziki, naomba hivi ya halali na hivi na hivi na hivi. Muhimize mume wako asilale ndani, baba toka leo nakuombea, nenda katafute hivi na hivi na hivi na hivi, na wewe unafanya sapoti yako. Lakini usiwe unafanya tawakkuli tu ukasema nafanya tawakkul alafu huleti sababu zozote za kufikia yale. Kwa hiyo uwe na ikhlas, umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini uridhie kadari ya Mwenyezi Mungu kwa lolote ambalo lile atakalokuwa amekuandikia. Tuwe na ridha. Tukiishi katika namna hii, mwisho tunaingia katika qanaa. Qanaa ni nini? Kutosheka. Umetoka asubuhi, umeenda kutafuta, ulikuwa unatarajia nitarudi na 50,000, nimerudi na 10,000. Madamu unasema nimemwomba Mwenyezi Mungu na nimetoka kwenda kutafuta, nilitarajia 50, nimepata 10. Hii ndio riziki alioniandikia Mwenyezi Mungu. Qanaa, alqanaa. Na tuelewe Hasa kwa upande wa kina mama. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq. Hili lipo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari keshaandika baadhi ya wengine amewainua katika riziki, wengine amewashusha. Wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, msije mkaingia nongwa na hasadi na chuki kwa sababu tu Mwenyezi Mungu amewainua baadhi yenu kuliko baadhi nyingine. Kila mtu ameandikiwa chake. Almuhimu unachotakiwa ikhlas al-amal, mtegemee Mwenyezi Mungu, chukua asbab, utakachopata kuwa na qanaa, tosheka. Ukishatosheka mpaka watu wanaweza wakawa wanakushangaa kwa sababu nafsi yako ndo kila kitu. Hizi ni baadhi ya silaha ambazo tunatakiwa tuishi nazo katika mazingira haya ambayo tunayokwenda nayo, sawa kimazingira ya kisiasa, sawa mazingira ya kiuchumi, sawa mazingira ya kijamii. Haya yote haya inatakiwa zaidi tuwe na ikhlas lillah, tuwe na tawakkul ala Allah, tuwe na aridha, turidhie yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria, lakini mwisho wa siku tuwe na qanaa, tutosheke. Kwa haya machache tumezungumza mwanamama, Uislamu kabla ya Uislamu alikuwaje, Uislamu umemletea nini, lakini yeye anatakiwa afanye nini mwanamama katika kuikuza na kuilinda jamii yake, kuanzia nafsi yake kuja kwa watoto wake, kuja katika familia yake, lakini pia namna gani changamoto hizi ambazo mwanadamu au mwanamama anaweza akakutana nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifia watu walioamini wao pamoja na familia zao, alisema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Wale ambao wameamini na wakajitahidi kuzilazimisha vizazi vyao kuendana na imani, basi hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tutawakutanisha na vizazi vyao na wala hatutowadhulumu kitu chochote. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.